Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo hata nisiposema this thing is not correct, watu wanatoa maneno. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa? Ni kitu gani kinawakera? Nataka niweke wazi. Nikiamua mimi kwenda State House ama popote kukutana na Ruto, mimi mwenyewe nitatangaza. Na nisipotangaza, nyamaza. Nyamaza my friend, because you don't even know what you are doing. You may think you are trying to fight us, but you actually unainua heshima kiwango ambacho wewe mwenyewe huwezi kuamini. The only time I'll meet William Ruto wazi wazi ni wakati anapatia mimi ile unaona hiyo ile upanga alipatiwa na Uhuru, because hiyo ni jambo la kikatiba. Hiyo lazima akuje, nitampa heshima yake, atupatie upanga na sisi tumpatie heshima yake. Ama pengine kuna hali ya kutatanisha, kama lazima sasa kuwe na mambo ya kuulizana ni nani atakuwa chairman wa IEBC. Chebukati amezikwa juzi, ni nani atakuwa commissioner, kwa sababu ndugu yangu Raila imeingia kule kwake, na tulikuwa tumekubaliana under national dialogue kwamba the leader of official opposition lazima kuwe mashauriano baina ya Ruto na Raila, kwa sababu Raila ndiye alikuwa ameniappoint mimi na Ruto alikuwa ameappoint Kimani Ichung'wah. Kumbukeni hayo, sio? Majority tunakumbuka hayo maneno. Tukafanya kazi, tuka hand over to them. In fact, hii picha moja wanatangaza kila mahali ilikuwa ni wakati tarehe 9 mwezi wa March mwaka jana, ambapo ilikuwa saa 9 nimempatia Raila, mimi na Kimani kampatia Raila report hiyo. Sijui Ruto alikuwa wapi, amesemekana atakuwa available saa ngapi, saa 11 Ikulu, tukampelekea na tukakamilisha kazi yetu. Sioni hii uchaguzi ikifanyika ya by election until maybe mwezi wa June, July huko tukielekea mbele, when we have an IEBC in place. Na sio hapa tu peke yenu hapa, kutakuwa na kwingine kama upande wa Northeastern huko Banisa constituency wamekuwa bila mjumbe for the last 2 years. Kwa hiyo mambo haya yana umuhimu zaidi, na hata kwingineko huko upande wa huko Kisumu na kwa Mheshimiwa Wandayi ambaye alikuwa waziri, amekuwa waziri wa Ruto. So now the people of his constituency have to get another representative. So there will be a lot of by-elections. Na zingine zinaweza zikaja zingine ambazo hazitarajiwi. Na zitakuja sio kwa sababu ya watu kufa, lakini watu kujiuzulu, kusema tuameache mambo ya wheelbarrow, turudi mahali tulitoka.